Yes, I hope uko poa kabisa. Mimi naitwa Kasamalu, the one and only, mtu ambaye nakupa zile story ambazo unahitaji kuzisikiliza. Nyimbo ya Harmonize Single Again pengine inaweza kuwa ni ngoma kubwa zaidi kwa Harmonize kutoboa mipaka ya Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla. Lakini pia kama tukiweka kipengele cha Afrika pia kutoboa kwa ujumla, tutakuwa tumekika vizuri zaidi kwa sababu nyimbo ya Single Again ya Harmonize iko on fire kabisa. Ukiangalia nchi mbalimbali duniani kwenye trendings, inakamata nchi nyingi zaidi duniani. Sasa leo hii na hii story nzuri kuhusu Harmonize Single Again, ni ngoma ambayo imempeleka mpaka kwa DJ Cube React. Huyu ni DJ mkubwa sana duniani, DJ ambaye anaongoza kuplay ngoma za watu kuzifanyia reaction. Lakini pia ngoma ya Harmonize amerudia mara mbili, na huyu DJ amezua gumzo kidogo baada ya reaction yake kuwa kubwa zaidi kwa Harmonize. Sasa itoshe kusema kwamba Harmonize ngoma yake imezidi kupenya katika nchi mbalimbali kama vile Uingereza, kwa sababu huyu DJ kwa asilimia kubwa anaambiwa ni mwenye asili ya Uingereza. Sasa kama huyu DJ tu ameweza kuplay nyimbo ya Harmonize Single Again katika podcast yake, inamaanisha nini? Inamaanisha mziki wa Tanzania hivi sasa umeweza kutoboa. Lakini pia tukijaribu kumwangalia DJ Cube Reaction au aka Cube Cam TV, amereact hii ngoma na akizungumzia vitu vingi kwamba Harmonize Single Again ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana hivi sasa, lakini ni ngoma ambayo ikipewa nafasi kubwa sana katika masikio ya walimwengu basi itazidi kutoboa mipaka, na ni ngoma ambayo pengine inaweza kuja kuleta mafanikio makubwa sana katika mziki wa Afrika. Sasa huu ni utabiri mkubwa sana kwa Harmonize kutabiriwa na DJ mkubwa kama huyu Cube Cam. Na Diamond pia huko nyuma alishia kupata bahati ya ngoma yake kuchezwa na huyu DJ. Na ngoma ya chini ambayo Diamond imeweza kuplay ni ile ya Oxalade On Fire Remix, ambapo yupo pamoja na kina Diamondplatnumz na nini inaitwa Sete Remix. Lakini Harmonize Single Again ngoma yake inazidi kupasua mipaka. Ukimwangalia huyu DJ na reaction zake tofauti na nyimbo zote ambazo ameweza kureact. Ngoma Harmonize amereact kwa hisia zaidi, lakini ni ngoma ambayo imefungua mipaka kwa Harmonize na ni ngoma ambayo itazidi kufanya vizuri sana kwake yeye kama atazingatia kuipushi zaidi. Lakini pia Harmonize bwana anazidi kutoboa mipaka. Ukiangalia nchi mbalimbali kama Belgiji anakamata trending number 41. Kwa nchi kama hizo zina vitu vingi sana. Kwa mpaka unakamata nafasi ya trending ya 41, it means kwamba still watu wengi wanakufuatilia, still watu wengi wanatambua kitu ambacho wewe unaweza kukifanya. Lakini pia hii ngoma ya Harmonize inahitaji vitu vingi sana ili iweze kutoboa zaidi. Sana sana ni yeye mwenyewe kuipush, ukitoa yeye mwenyewe kuipush, lakini pia Harmonize anapaswa hii ngoma ifanyie remix ili iweze kutoboa zaidi, kwa sababu ni ngoma ambayo mpaka hivi sasa imefika mbali sana. Lakini pia ni ngoma ambayo kwa Harmonize imemletea mafanikio makubwa sana. Ukiangalia TikTok inakamata nafasi nyingi sana on trending. Ukiangalia TikTok ni ngoma ambayo inakamata nafasi nyingi sana on trending, lakini pia ni ngoma ambayo mpaka hivi sasa ina viewers wengi sana na imekamata trending Tanzania kwa muda hivi sasa karibia wa siku 10. So ukimwangalia huu DJ Cube ama Cube TV ama Sub TV, ukiangalia vizuri hapa ngoma ya mwisho kuweza kuupload in the best duo Future Final Olamide Onjemba, hii ni ya Nigeria. Ngoma ya pili ya Asake Unstoppable. Ngoma ya tano Feel Unavailable Davido with Composer. Ukiangalia hapa ni wa Nigeria tu wanakamata nafasi kubwa sana. Davido ukiangalia ameingia karibia mara tatu mara nne. Ukishuka chini tunaona Nigeria tu. Baada ya hapo Zambia mmoja, Tanzania. Wakashuka tena Kili aliingia last week, ni hurumie. So nice pia kwa Kili ni wonderful, anatoboa vizuri sana. Ukizidi kushuka chini bado ni wa Nigeria wamekishikilia kijiti. Bado ni wa Nigeria wamekishikilia kijiti kweli kweli, pamoja na Ghana na Zambia wameingia pia. So kwa Harmonize kwake yeye ni kitu kizuri sana kwa sababu ni ngoma ambayo ina vitu vingi. Diamond pia ameingia last month, ngoma yake ya Baby ameandika Emotion, ni ngoma ambayo imemsisimua. Lakini Harmonize reaction yake ndio reaction kubwa sana kwa huyu DJ. Kwa hiyo hapo ukiangalia Harmonize akitoa ngoma nyingine ya pili ambayo ina maadili na miondoko kama hii, maybe itafika mbali. Ngoma ya Harmonize pamoja na Ibra tunaendana pia imeweza kuingia, lakini viewers wake ni wachache sana. So kwa Nigeria wao wamebahatika sana ngoma za huyu jamaa kuweza kupendwa zaidi. Lakini pia Harmonize ameingia mara tatu different sound.
Unajua yuko Iris Kera. Harmonize ameingia tena mara ya nne. I say huyu DJ ukimwangalia ngoma za Harmonize zinapenya sana kwa upande wake yeye, na ni ngoma ambazo anazikubali kweli kweli. So Harmonize mpaka hivi sasa ameingia karibia mara tano kwa huyu jamaa peke yake, huku Diamond mara moja. Lakini pia Marioo yupo featuring Alikiba, I Miss Your Love, one of the best music, one of the best single track kwa msanii Marioo, hiyo pia ikiwemo. So ukijaribu kuangalia hapa bwana, wasanii wengi ambao wamepata nafasi ni wasanii kutokea Nigeria, Ghana pamoja na Zambia. So kibongobongo ni wasanii wachache ambao wameweza kuingia mpaka hivi sasa. Najaribu kuscroll miezi minne iliyopita nyuma, bado hakuna Mtanzania. Wote tunazungumzia hapa ni Nigeria tu, akina Burna Boy, Wizkid, Davido ameingia back to back kwa sababu amerudi hivi sasa. So baada ya miezi mitano Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz ndo wakawepo. So ukijaribu kuangalia Harmonize kwa huyu DJ ngoma zake zinapenya sana. So Harmonize kitu ambacho anatakiwa kuzingatia ni kufanya remix pamoja na kuweza kupush hii ngoma iweze kwenda, lazima afanye remix na watu kutoka Nigeria. Hata hivyo Nigeria pia hii ngoma imepenya vizuri zaidi. So Harmonize kijiti chake, karata zake kwa single ni karata nzuri sana na zimeweza kumpa matokeo mazuri sana. So angusha comment yako hapa chini. Hebu niambie unamwona Harmonize akifika katika levels ipi, kwa sababu tayari hivyo Single Again ni ngoma ambayo inamtambulisha vizuri sana na ni ngoma ambayo mpaka hivi sasa inafanya vizuri sana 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 sana, na inaweza kuwa miongoni mwa ngoma ambazo zitamuingizia pesa nyingi sana kwa hivi sasa, kwa sababu ni ngoma ambayo inapata nafasi katika mataifa mbalimbali duniani kama vile nchi kama vile Sweden, Netherland, unajua Ubelgiji ndambani, Ubelgiji pia ipo, unajua eh? So ni ngoma ambayo imepata nafasi kubwa sana kupenya katika masikio ya Watanzania na ni ngoma ambayo kwa Harmonize akiwekeza muda wake, akiwekeza vitu vyake vingi sana, ni ngoma ambayo itakuja kumlipa na ni ngoma ambayo itakuja kumfikisha mbali zaidi. Of course Harmonize yuko mbali, lakini tunasema katika zile levels za kupenya zaidi, ni ngoma ambayo inaweza kumfikisha mbali zaidi ya hapa ambapo yeye alipo. Sasa niambie hapa kwenye comment, unatamani kuona remix ya Single Again Harmonize akiwa na nani? Unatamani akiwa na nani kwenye Single Again hapo remix? Hebu niambie, kwa sababu ya hivyo ambavyo unaweza kuona matokeo ambayo hii ngoma imeweza kumpa, sio matokeo madogo, ni matokeo makubwa sana. So tell me hapo, unatamani kumwona Harmonize ngoma ya Single Again anafanya na msanii gani ili ngoma izidi kupenya vizuri, kwa sababu tayari imesha penya na ni ngoma ambayo inafanya vizuri zaidi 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 zaidi.